Nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wametendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka twende polepole uelewe. Maadui wakati umetoka katika shida. Haleluya. Maadui, nataka uelewe sasa, watu wengi wanajirudishaka kwa maadui. Wana wa Israeli walipotoka Misri, sasa wao wakabarikiwa. Na walipobarikiwa, wale watu waliopigana na wao walijua kwamba hawa watu ni wakubarikiwa. Unanielewa hapo sasa? Biblia inasema kwamba walipoonekana, huyu Balaki zamani alikuwa mfalme mbeleni. Haleluya. Na wao wanasema nini? Hawa watu ni wengi. Na hawa watu miujiza ile walifanya hata kukausha bahari si kitu rahisi. Na hawa watu tayari wamebarikiwa. Nataka uelewe sasa, wakati mtu wa Mungu amebarikiwa, wakati mtu yeyote amebarikiwa, lazima ujue kuna maadui. Haleluya.
Amen.
Kuna, na hapo ndipo kuna njia mbili ambazo natakaga watu waelewe.
Hallelujah.
Kuna watu ambao walienda makanisani wakaombewa baraka. Haleluya. Na kuna watu walienda kwa mizimu zao wakapewa baraka zao. Maana kila mahali kuna sadaka. Halo? Kila mahali kuna nini? Kuna sadaka za uharibifu na kuna sadaka za baraka. Kama ni kwa Mungu, baraka zile zitadumu. Lakini kama kwa wale wazee ulienda kuleta wakakuja kukupatia ubarikiwe, lazima utalipa deni. Haleluya. Lazima utafanya nini? Utalipa deni. Maana pale unapewa na masharti. Nataka kufanya duka miaka ngapi? Haya, nataka hata kabisa. Haya, chukua majini ya biashara. Watu watakanyagana. Lakini utaona watu wanakanyagana, baada ya kama mwaka mmoja utasikia kijana yake tayari amekufa ama amejinyonga. Maana hapo kuna madhabahu. Hebu endelea hapo mbele.
6. Basi njoo wewe, nakusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
Hapo sasa unaona huyu Balaki anaita nani? Balaamu ni mtu wa mapepo ama ni mtu wa Mungu? Ni mtu wa Mungu. Kwamba hii miungu yangu, Balaki ako na miungu zake za kuchinjia. Anasema hizi haziwezi, lakini wewe mtu wa Mungu, ninajua ukilani imelaniwa, ukibariki itabarikiwa. Halo? Ndio unanipata? Sasa hapa kuna changamoto. Kuna watu sasa wanateseka kwa sababu wameombewa na watu wa Mungu. Wameombewa kinyume na watu wa Ha? Unanielewa sasa? Umeombewa kinyume na mtu wa Mungu na ameshirikiana na mganga, maana watakufundisha uelewe.
Na kama hutaweza kupata kanisa lenye nguvu ya Mungu, hakuna siku utatoka pale. Maana anga yako ilishikwa, anga yako ilikamatwa. Haleluya. Na ndiposa unasikiaga watu wengi mimi nawaambia hapana, hawaelewi. Wewe ukisikia mtu anasema ati ona amesikia maduka yake jua huyo mtu ako na connection za kuzimu. Unanipata? Huyo mtu alitolewa sadaka huko. Huyo mtu bado ni mtu wa kilinge huko. Unajua watu bado hawajajua neno la Mungu vizuri. Wana watu walienda makanisani wakiwa na vyombo zao. Hiyo sichokagi kusema. Watu walienda kwanza, walisomewa pale kunasema njoni vile mlivyo. Sasa kama ukienda kama ulivyo, si utatoa mizigo. Unapoendelea kulisikia neno la Mungu, si unatoa mizigo. Halo? Unaposikia injili lazima utoe mzigo. Lakini kama unasikia mzigo na bado uko na mzigo kwa mgongo, hiyo ni hasara. Unapata? Hiyo ni hasara? Ni hasara. Sasa hapa huyu nabii wa Mungu anatumiwa wajumbe na Balak kwamba njoo bana kunitesie, kunikabie huda, unipigie vita. Naona wewe una nguvu nyingi, mimi sina nguvu. Maana naona huyu Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye uwezo. Unanipata? Na unaona hawa watu hata waganga wanataka kutumia watu wa Mungu. Hai bwana, mka shikilia hapo. Ndivyo mwenye kazini na kunde kujentisia malombi. Nikusaidia maombi na kuchinja makondo. Eh? Unanipata? Sasa huyu mtu wa Mungu alikuwa ameelewa kabisa, huyu si mtu wa Mungu, huyu ni mtu, ni mganga. Na hata kimoja ni mtu wa Mungu. Haleluya. Na ndipo unakuta lazima uelewe. Kama unaenda kuombea vile mnaambiaga mwende kuombea, mwende kuombea hadi nyumbani. Kiti ilivunjika zamani na imefungwa na msaza wa kitu wa kabisa ya baba. Tena unaenda kuketishwa hapo unaambiwa tunabarikiwa. Utabarikiwa lini? Eh? Bwana sasa. Na ndipo unasikia watu nitesie maombi, nisaidie maombi. Hiyo maombi ya kusaidiwa hiyo. Haleluya. Paulo siku moja alikuwa anafundisha akasema kwamba kama utafundisha mtu neno la Mungu na halihifadhi, wachana naye. Maana neno la Mungu ni uzima. Na kama ni uzima, lazima huu uzima ufanye nini? Utunze na uhifadhi. Hebu endelea hapo mbele.
6. Basi njoo wewe, nakusihi, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
Sasa hataki watu wabarikiwe, anataka watu wafanye nini? Walaniwe. Endelea.
Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa wewe umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Haleluya. Sasa unaona mganga ama mchawi anajua mtu wa Mungu. Sio unanipata hapo? Anajua huyu ni mtu wa Mungu. Kwamba akisema fire kweli fire itafanyika nini? Eh? Kama akisema bless kweli ni bless. Lakini sasa yeye anataka kumpatia huku kumneka mafungu. Unanipata hapo sasa? Haleluya. Sasa anapofanya connection, Mungu anasikia kwamba huyu mganga anataka kutumia mtumishi wangu na anataka afanyiwe kazi tena ya kulipwa. Mnanielewa hapo? Eh? Ndio unasikia watu wanakuja, "Haya bwana Kaso, nani nasikia injili yako hapo tauka kazi yako kwa bonyaba kwa nijitayarisha na ki." Eh? Basi sasa. Haleluya. Na ndiposa unakuta saa hii ile shida saa hii iko. Watu wanaombewa hawaponi, ndio wanazidi kuteseka.
Kwa sababu kuna connection za huko mizimuni, na kabla ya kuja kuombewa lazima uachane na hii mizimu kwanza, ndio upate uzima. Lakini kama bado uko hapa na unafanyiwa maombi, ile mizimu ndio itakuvuta sana, maana iko na tarehe na iko na agreement. Unajua watu wanaulizanga kwa nini watu unawafundisha. Ninajua mateso watu waliopitia. Hii mizimu inachinjiwa kila mwezi mbuzi. Kwa mwaka mbuzi ng'ombe ngapi? 3. Mwezi wa 4, na siku hizi wameichanganya. Ikifika mwezi wa 4 wanaifanya inaitwaje hii? Wanaita Pasaka. Unanipata? Alafu ya mwezi wa 8, alafu Disemba ya ukoo mzima. Ati mnakuja kukutana kichuko. Unanipata? Sasa hapa huyu mtu anajua kabisa Balaam ni mtumishi wa Mungu. Akisema baraka zishuke zinashuka. Akisema kazi inafanya. Sasa anataka kutumiwa na huyu mtu kichombovu alani watu wa Mungu. Hebu endelea hapo.
7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi
Hapo watu usiende mbele. Wazee
wa Midiani wa Moabu.
na wazee wakachukua nini?
Ujira wa uganga.
Haleluya. Nataka upate ufunuo hapo. Kama kuna mganga anakuja kwenu, lazima kuwe na connection mahali anakuja. Ha? Bwana sio sana. Lazima kukuwe na madhabahu mahali yeye anakuja. Ha? Ama hiyo Biblia yako inasema nini? Ha? Umesoma ukapata ufunuo gani hapo? Wazee wa Midiani,
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki,
wa Moabu, wa Midiani. Wakamwambia nini?
maneno ya Balaki.
Wamechukua ujira, wamechukua sadaka. Haleluya! Wamechukua nini? Sadaka. Na wakishachukua sadaka wataenda wazijengee nini? Madhabahu. Sasa hapo ndio watu wanatesekea. Watu walichukua pesa zao wakapeleka kwa waganga, wakafanya madhabahu huko kwa waganga. Pesa zao wakawekewa kwa madhabahu ya kiganga. Ndio unaona watu wanahangaika. Watu wako katika kanisa lakini mikono yao haina baraka. Halo?
Halo.
Mikono yao haina nini?
Baraka.
Baraka. Ndio siku moja nilikuwa wakati bado niko mdogo mdogo, bado nilikuwa napata ufunuo. Kwa sababu watu walienda kwa waganga wakatengenezwa huko. Mtu anaweka majani kwa nyumba, haimalizi miezi 6. Hapo ni meria matupu nini meriranda. Imei
Ishi.
tena mnarudi tena kwenda kukata kuja kuweka. Kwa mwaka mnawezeka nyumba mara mbili. Maana ulipopeleka ujira kwa mganga, ukawekewa madhabahu pale kwa mganga, yule mganga alienda na baraka zote, akaenda na nyota zote, akaenda na nyota za watoto.
Zote.
Na bahati mbaya Ulienda kwa mganga ukiwa na mimba. Kwanza hivyo ndo wanafurahiaga sana. Atachukua nyota ya watoto wote pamoja na bibi, atazungumza vile atazungumza, wewe utajua. Gaga gaga. Gaga gaga. Yeye anajua. Kwa hivyo nimeenda na mtoto, nimeenda na watoto wake, hata akioa bibi hatapata watoto, hata akipata watoto, hao watoto hawatamsaidia, watakuwa kwa barabara. Lakini wewe utakuwa tu na hao. Ulijenga madhabahu kwa mganga, umeenda kanisani. Ulipoenda kanisani hakuna siku umeshakubali kuvunja yale madhabahu. First gate in your life. Mlango wa kwanza kwa maisha yako, hujakubali kuvunja ile madhabahu. Hai bwana ukasoma, hai bwana na bwana mkono wa Bwana. Kacha lima ha. Hata kakwada nguku ekuchafika lake nyafu. Sema bu. Maana ulienda na ujira kwa mganga. Hao unaona walienda huku, maana bado madhabahu bado haijajengwa. Umeenda na madhabahu ukipeleka pesa. Hao watu ambao wanatesa watu. Wanatesa. Wanatesa wa? Unaona? Kwambia kumbuka. Unaona wakati ile tuko Kageni. Tulienda kutembea huko ndani, siku wewe huko hapo tulienda kutembea na yule mzee marehemu. Madavika. Kwenda kutembea. Mimi nikastuka. Yeye hata hakuona pesa. Rebu ngilizilo hao zilizilo kwa kisabu. Sasa kisabu tena ikarudi kafanya nini? Ikapanda. Sasa mashilingi shilingi ile kakadi akakadio. Nikapata ufunuo. Sema unajua yule mganga alikuwa pale, alikuwa anarigita watu pale kwa ile Kangemi yote. Sasa zile pesa zote walitolewa, sadaka zilitolewa. Unajua ile hangezitumia zile pesa. Sasa apeleka kwa mizimu zake. Sasa akapeleka kwa hicho kisabu. Tukapata nikamuuliza, "Hey hapo bana, hapo ndo ni sadaka na watu tufunyirwa bwana. Yodi ende." Ndio. Bwana sasa. Sasa wewe ulijengewa madhabahu, umetengenezwa na yule mganga. Yule mganga hata zile pesa hazitumiani. Yeye ni mjanja. Maana sasa amekuvunjia madhabahu. Anaziweka kwa kichuguu. Ili ile nini ile shida isimrudi. Ono tutajua kimbele mbele huko. Maana siku moja nilikuwa nasikia anahojiwa mganga akasema, sisi tunapataka pesa nyingi sana lakini huwezi kuzitumia. Sisi tunapata pesa kama ni 1,800, sisi tunapataka tu 20%, lakini ile kubwa ni ya mwenyewe. Sasa kama mganga yeye ni maskini, umempatia pesa na yeye atakuwa maskini kwa sababu yeye anakula 20%, ile 80% anaipeleka kwa mizimu. Sio kama unaelewa hapo? Unanielewa? Sasa wewe huwezi kubarikiwa na yule mganga, kama utabarikiwa mpaka umuone Mungu. Na tena ukubaliane na Mungu yale madhabahu ya zamani mpaka ukuchikane. Lazima ukubaliane na Mungu. Bila hivyo aliposa unakuta watu wengi wako ndani ya kanisa lakini bado wanalia shida. Hata ufunge na kuomba haina shida.
Ile mizimu nakwambia madhabahu yako iko hapa. Hata kama unafunga huko hakuna. Mpaka ukubaliane na Mungu uvunje yale madhabahu. Hebu endelea hapo mbele uone.
8. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe?
Hapo sasa. Bwana sio sawa. Sasa mwanadamu hataki kukubaliana na Mungu. Yeye ako na mganga na Roho wa Mungu anamwambia, je, huyu mtu ambaye uko naye ni nani? Huyu mtu ako na pesa, amekuletea pesa, mfanye maagano. Ni mtu gani huyu? Maana hapo ni usiku. Tunaambia nyinyi mambo ya waganga inafanywa usiku. Hata geti together inachinjwaga usiku. Haichinjwagi mchana. Kama uliona ikichinjwa mchana wewe? Hakuna. Mungu, hebu niite kufungu. Mungu anakuja, anauliza, haya maagano uliyofanya na mganga, kwa nini? Haya maagano kuna huyu mtu, ni mtu aina gani huyu? Anataka kukupoteza.
9. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hao ulio nao pamoja nawe? 10. Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hao, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. 15. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaamu wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniambia nitalitenda. Basi njoo, nakusihi.
Ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana. Huyu Balaki anasemaje? Anasema navyo kuvoya, ninakusihi hata kama ni sherehe kubwa nitakufanyia, lakini unilani. Haleluya. Wale wajumbe wa kwanza waliotuma walituma wachache, lakini wajumbe wa pili wametuma watu wengi sana. Na anaambiwa aje? Anaambiwa kuja na hao watu. Sasa yeye ujanja ya huyu mtu, Bwana asifiwe sana, ujanja yake anataka kutoa mtumishi wa Mungu kwa madhabahu ya Mungu, aende kutoa madhabahu ambayo si ya Mungu, ni madhabahu ya Ashera zake. Kama unanielewa hapo sasa? Haleluya. Mtumishi wa Mungu anatolewa pale, anataka kupelekwa waende kuomba maombi vile Balaki anaomba kiuganga. Sasa unanielewa hapo sasa? Eh? Sana tuma kwani pale hakuna madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya Ashera. Na nimekusihi kuja tena, sherehe kubwa nitafanya nini ili unifanyie maombi vile nataka. Nafundisha mtu hapa ndio uelewe hawa watu vile mahali wako, sio watu rahisi. Wanataka waombe vile wanataka, wewe vile wanataka. Ukienda pale wanataka waombe kusekelo bana irina cha Yesu kolo bana irina cha baba fulani, kama ile ulikuwa unaona pale, haidacha kabisa, tumekuja lakini tumekuja na sadaka, tumekuja na mbuzi hapa.
Utusaidie. Hebu endelea hapo mbele. Uone vile saa hii watu wanachanganywa na maombi.
Basi njoo nakusihi unilanie watu hawa. 18. Balaamu akajibu akamwambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha ya dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda.
Haleluya. Ngoja sasa upate nafasi. Mpaka Bwana amesema nini? Bwana anasemaje? Hawa watu nenda nao. Haleluya.
Amen.
Nimepewa ruhusa sasa na Bwana. Nenda kwa neno mwana. Hawa tugendanya nao. Halo?
Hello.
Tunaona watu hapa wao hawataki mambo yao. Kwa sababu gani? Wanataka niende niombe vile wanataka. Na Bwana hajaniambia. Bwana akamwambia nenda naye. Lakini ishi lango nkune kaga ishi kugora. Setasani. Haleluya.
Amen.
Unanipata nani hapo? Bwana asifiwe sana. Maana watu wengi saa hii wameteswa na hawa watu. Yeye anaomba na miungu, lakini anataka tena baraka za huyo Mungu aliye hai. Ndio unanielewa hapo sasa? Umepata answer hapo? Naye Mungu naye akakuwa mjanja, yeye Mungu anampigania Balaamu. Anamwambia kubali uende naye. Lakini ukifika sochumbo Mungu vera kwa mama kimakwaza. Bwana asifiwe sana. Unyamaze kwanza mpaka nishuke. Ile nitakalokuambia ni utakalowaambia. Unapata sasa? Unapata kitu hapo wewe? Sasa hawa watu ndio nataka nikueleze kitu uelewe, na ndiposa watu wengi sana wameumia. Kama siku ile wale walikuwa wamekujaga siku moja wakaketi hapo. Hai, kaona takana kwa nivunjira kwa madhabahu. Elezerwa kala kakavunja kwa chimba mnyango na kwa chakongia wahu. Mimi nikamwambia nenda uingie hapo. Mimi hata sina shida na wewe. Niishi nyumbani yako kubongorwa hapa. Bwana sasa na kweli alienda akafanya hivyo hivyo. Nikiwa hapa Mungu akaniambia watu huyo mnyango na mkangia sishikono vyogorie. Na Mungu akaniambia nimeondoa malaika zangu, nimewacha peke yao. Mimi nikiwa hapa nanipigia simu mara abasikira nabefimba mago nafibanya mago na mugosi. Moturua mnyango na chini mugosi muturue. Basi na tukaingia mambo. Ai chamcha mama. Chamcha, chamcha, chamcha sana. Nimemwambia sishikoni mwango ndiye, sawa. Unanipata? Sasa lazima kama kwa lugha Mulungu na kwa lazima ukubali kusikiza sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Usiende na ukakwende kukua masunya hai. Hai. Mara simutamwa na bwenje kasita mwan kuna similu. Na masunya. Tashangaa wewe. Haleluya. Ona hapo anasema nini? Hata cho Bwana ni kubwa, nitakufanyia yani, nitakupatia heshima kubwa. Sisi watumishi ni watu si watu wa kupewa heshima. Sisi ni watu wa kufanya kazi. Sisi watu wa kufanya?
Pambana na ile miungu iliyokufunga, tufungue ubarikiwe.
Amen.
Lakini si ati heshima. Ona tunaona hapa anasema hebu kuja na nyumba kidogo, hata kama utanipatia nini na nini sitafanya nini.
Basi sasa 18. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana.
Hapo sasa. Haleluya.
Amen.
Sasa watu wameenda mpaka wamepita mpaka kwa Mungu. Unaenda unadanganywa na mtu, unapewa Prado. Milioni 28. Hii ndio wenyewe mrasimilwa. Na nyumba ya ghorofa umepewa kwama nyabekedi kwa rasimilo. Haleluya.
Amen.
Yeye anasema hata kama nimepewa nyumba imejaa dhahabu, imejaa fedha, kama si Mungu siwezi kuchukua. Haleluya.
Amen.
Siku moja mtumishi mmoja alikuwa anafundisha na nikampata katika laini yake vizuri sana. Yeye vile vile huwa naambia watu, mimi lazima nisikie Mungu. Mungu yule niliye naye atazungumza na wewe, na akizungumza na wewe lazima hapa nisikie huyu mtu amezungumziwa na Mungu, na Mungu ataniambia huyo mtu nadedanya nao. Haleluya. Huyo mtu nimezungumza na akizungumza nitasikiza, nasikiza kita mlango ufuma hicho you know, okay Oh, sawa sawa, nabarikiwa.
Naye.
Wacha nikubariki. Bwana ameniambia. Sasa mtu mwingine akaenda, tajiri akaketi. Haya bwana, nimekuja nasikia wewe Mungu wako anazungumzaga na wewe, nataka nikubariki. Wamekuja na magari, mwingine iko na dereva na mwingine amepeleka mwenyewe. Kasema Mungu akienda akizungumza tutamwachia hii hata ama hii lolote tu Mungu anajua. Haya, mtu wote akaketi kwa ofisi na ngojea, hai mtumishi wa Mungu, tumekuja, nataka Mungu azungumze chochote ambacho atakuzungumzia. Haya, mtumishi wa Mungu akakaa pale mpaka akaitisha nini, kulikuwa na soda hapo, wakakunywa, wangoje ati Mungu. Hai, mtumishi, Mungu hajazungumza. Haya, hajazungumza. Hata hujafunuliwa, niko na Prado hapa nje bwana, unge hata watu hata kutoka na magari zao wakaenda.
Kaenda.
Sasa alipoenda yule mtu sasa akafuatwa na Roho wa Mungu, akaambiwa, kwa sababu wewe ni tajiri, usipatie mtumishi wangu gari ya zamani, hiyo gari umeitumia, nataka gari kutoka showroom. Akang'ang'ana usiku wote mpaka asubuhi, hata kuoga namna hii tayari anaambiwa showroom gari. Kama wakatoka kwambia kama pale nilienda jana, kweli mtumishi wangu nini? Mungu ananiambia ati nisipeleke gari ya zamani. Kumbe bibi alikuwa amesema, basi nilikwambia kama nataka kubariki bila mtumishi ile kazi anafanya, gari mpya si hii. Kwani tunataka tubarikiwe, basi peleka gari mpya. Kachukua bibi yake wakaenda wakatoa gari wakaleta. Haya, mtumishi wa Mungu akiomba anaambiwa kuna gari inakuja. Kwani hiyo gari ina gari? Sikia geti tayari. Mtumishi wa Mungu, funguo hii. Kiangalia viti bado ziko na nini? Na makaratasi. Unajua kweli Mungu ameenda kanena na mimi. Hata jana usiku nimeambiwa kwamba Mungu, wewe ni tajiri mkubwa, ungenipatia gari ya zamani, wewe ni gari mpya. Sasa Mungu akubariki akufungulie kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea hapo mbele uone.
21. Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, Akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Hasira ya Mungu ikawa kwa sababu alikwenda, malaika wa Bwana akajiweka njiani.
Hapo, haleluya. Sasa yeye akaondoka, anatandika punda, anaenda na punda. Kulikuwa hakuna magari. Bwana sasa. Lakini sasa hapa mbele kuna malaika wa Mungu atamzuia mpaka ukute chikanya kubwa. Maana hakuambiwa aende na wao. Ama hapo aliambiwa? Hakuambiwa. Yeah? Haleluya. Hapo hakuambiwa. Kuna watu wameenda peke yao bila Mungu, wanazuiwa na Mungu usiende, lakini bado anasema pele ni ai tanialikilo huloli hai hai atengea tani pele tani kayelu maunse bonane na bikimone tero nyama ye jini daba. Bwana sasa, unajua hapo kulikuwa na Bwana anakataa usiende kwa get together, bado kwa jikaza. Hii hata mimi mwana kafane mbona na iya. Kachalomba Mulungu kuzera no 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 no. Lakini kujikaza huko. Ya nekichindo. Kweli baadaye kwa kuna wasiwasi. Hata konisi na kuna ndeni mbona na bandu. Oh. Bwana Yesu. Baba siku moja tumeenda kwa hii get together. Na Mungu alikuwa amemkataza. Kwa shida ya rafu mia katika jina la Yesu. Wacha tusanyike mkoshi chini. Naye ambaye yama nyaluma mbakumbe unomono mwisho wa kuchaza kutumwa sema ngolele kieke. Ilikuwa imekataa, umeenda kufanya nini? Bwana sasa. Wapendwa, ukitaka mambo ya Mungu lazima uende sambamba na Mungu. Kwanda luma nkoshibu, kwanda pata asara za kindo. Ramasindano gadu. Na Mungu alikuwa amekukataa. Mungu amekataza Balaam na ametandika punda anataka ku. Hebu endelea hapo. Wale sishibaji wote wapenye mwisho.
22. Hasira ya Mungu ikawa kwa sababu alikwenda, malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana.
Pembamba
Hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume
wala wa kushoto.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akaifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutendea nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi.
Nada kubwaga,
Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo. Nimezoea kukutendea hayo.
Akasema, la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani.
Aha. Hapo watu usiende mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu umeng'ang'ana, wakati ule watu walikuwa wanatembea na punda. Sasa hivi watu wanatembea na magari. Haleluya. Safari Mungu amekataa usiende na gari. Gari imefika kama ni matatu na Nairobi. Gari imeisha pumzi. Hai, katika jina la Yesu, hii mapepo tu. Sio nini? Lakini kumbe Mungu anataka kukutayarisha, anakukanya jambo fulani. Na ukirudishwa nyuma, pengine jana ulipokuwa ukiomba, Bwana alikuambia hutafika Nairobi, gari itaharibikia mahali fulani. Haleluya. Kama watu wangefuatana na neno la Mungu, wafuatane na roho wa Mungu, wafuatane na ile neema ya Mungu amewachilia kwa ajili ya watu wake, hakuna siku mtu wa Mungu atateseka kwa barabara. Ha? Haleluya. Hakuna siku, kwa sababu watu wanaenda peke yao. Hapa mpaka punda anazungumza. Hata ngara nigarendasha kabahoni. Ai gari shapata shoti. Ni baadaye gari imepata shoti na piga honi peke yake. Kumbe Mungu ameingia hapo, amegusa tu kwamba hii gari haiendi paka. Haleluya. Sasa hapa mtu wa Mungu anatakiwa kwenda na Mungu. Twende hapo 23 uone sasa kitu inafanyika hapo hapo mbele 23. Ndio uone sasa mambo ambayo watu wa Mungu wameenda na wamesahau. Na sasa hapa anaambiwa, hebu soma moja.
Soma kwa uwezo wa Bwana. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia.
Haleluya. Wacha kidogo hapo kumali. Kwamba madhabahu saba. Haleluya. Madhabahu kama ni ya ubaya umejengewa madhabahu saba, alafu wewe unaenda kanisani unaenda unalala. Hizo madhabahu saba unafikiri kitu ya mchezo? Ukihesabu hapo ni ng'ombe ngapi? Ng'ombe? Haleluya. Si kama nazungumza na mtu. Haleluya. Ng'ombe kwa kila madhabahu. Ama kila ng'ombe saba. Na hiyo si kitu rahisi. Alafu wewe unaenda kanisani hata hujali kama unaenda kutafuta Mungu, hujali kama kuna kitu kilifanywa kinyume cha maisha yako. Anaambiwa simama katika madhabahu yako. Yoyote nitakayoambiwa, kama angekuja ambiwe ni ya kuua, atafanya nini? Sitakuwa ikiua kwa watu. Haleluya. Kama ni ya kunyonga itakuwa ikinyongaga watu. Maana hiyo ni madhabahu. Kama ni ya watu kukunywa pombe itakuwa hivyo hivyo. Anaambiwa wewe kaa hapo kwa hiyo madhabahu. Madhabahu ngapi? Sawa. Hebu endelea hapo mbele.
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu. Naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake. Balaamu akasema, umrudie Balaki akaseme maneno haya. Akaseme maneno haya. 6. Akarudi kwake, tazama, akasimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga
Misa.
mithali yake, akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, Njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Hapo usiende sasa mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa kama watu wa Mungu tayari Mungu ameandika kwamba ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu atasimama kinyume chako hataweza kufanikiwa.
Amina.
Lakini mpaka ukubaliane na Mungu, ukae ndani ya Mungu. Haleluya. Maana hapo anasemaje? Aliporudi kwa ile madhabahu. Ndio mimi wanaeleza watu, haya madhabahu yaliyojengwa na mababu zetu si madhabahu rahisi. Lazima ukubaliane na neno la Mungu na ujenge madhabahu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Yale madhabahu ya Mungu ambayo iko na baraka za Mungu, ambayo inanena baraka, inanena maisha marefu.
Amina.
Wewe unaona alipojenga madhabahu, alienda mahali tambarare peupe. Bwana anasema akakutana na Bwana. Na Bwana akaambiwa sasa nenda ukatabiri kwa hayo tena madhabahu. Siko unanielewa? Sasa madhabahu, wale watu sasa walioenda kwa waganga, yale madhabahu huwa inanena. Kama ulienda kanisani na hiyo madhabahu haijaondolewa katika maisha yako, bado ile madhabahu inafanya nini? Inanena. Halo?
Hello.
Tunasawa watu wanahangaika. Wao wanasikia, tadasikira maduki kaba filimbi. Yule mganga anakupigia filimbi. Madhabahu yake bado iko hai. Hata kama ulienda kanisani, bado ile madhabahu iko hai. Anakupigia filimbi, maana anajua. Kwani internet zao sio ziko? Na ndiposa unakutaka wale watu walishaenda kwa waganga wakakonektiwa na roho za kiganga. Hizo roho huwa ndani ya maisha yao. Hata akienda kanisani ile roho itamfanya akosane na mchungaji. Unanipata? Anasema ndio unasikia yule mzee yule ukishaenda kwa mganga, harogi yule mtu umempelekea nini? Atakuroga wewe kwanza. Maana huko uko na pesa. Haleluya.
Amen.
Yule mganga atakuroga wewe kwanza. Nilikuwa namwambia mke wangu, kamwambia ninapata ufunuo. Unaona watu wanateseka. Mtu anaenda kwa mganga, hai ndugu yangu ananionea wivu. Nimejenga nyumba sasa ndugu yangu ananionea wivu. Oh, sasa unatakaje? Mimi nataka hata huyo mchawi anakuja kunipigia pigia mlango katika jina la Yesu. Bila kwa nakwenda kuona kwa jina la Yesu kwa mganga kama. Ndio kwa kaya kutengeneza shughuli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisha kusema na mwele mganga anakuambia hata mapadri wanakuja hapa. Anakutia mo.
Moyo.
Hata mapadri atapati fulani hapo. Ya wafumanya ni kusema manya ndukonya kakuna kumoni. Wafumana kwa Tanzania. Kwa laga sho kitende ni kufunya pesa. Tawakunde ba. Ine kunda kwa katika bodu ya ni mkuu wa nyao. Anosha msabumu iya ni mbwa watu usijanya wote tini ni mbwa uwono ni watu wose. Oh, ansa. Pa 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 pa. Kafika kwa mlango, kodi ya huu, kafika wanda ukimbie mpaka choroni, hata nasikia wakababa. Oh, haya, kwenda kodi ya huu. Kuzungusha nyumba. Haya. Mtu wa kwanza kushikwa na ile dawa ni mama, ataenda kukojoa wa kwanza. Haya, wa pili ni kijana yake akitoka kwenda kulala. Siku mbili tatu kijana anabaki. Naangalia kutoka mashariki. Haya, zikishikafika na ukokoni. Sasa watu wataanza, hai mtoto ni bangi. Hai bana betamwa ni bangi. Hai bana betamwa lele ni bangi. Kumbe mama salishikwa kwanza. Stroke. Tiki. Ni baba. Ni mbea, ni baba. Haya. Na kijana kana kaangalia kwa boma mengine kapata fudu. Mle hela bikianya na kile zero ndi na shida ingi. Oh, ndina shida ya haya kijana ndio huyu.
Msali wako kwa wewe mbona ho no mono wa na mkeku haya soko ndio hiyo. Bwana asifiwe sana. Maana unajua yule mganga anafanyaga tu challenge. Kakangia si lazima kutiko ni mnyama. Basi ndio mbona msali. Ndio mwenyewe. Ga kuishi. Sasa hapo Biblia inasema kwamba walipobeba ujira, ule ujira ndio wakajenga nao madhabahu. Na wakati walipojenga yale madhabahu, waliporudi sasa kutabiri, Biblia inasema kwamba yule aliyebarikiwa hataweza kulani. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe uko katika upande gani? Kama laana ilikuwa iko na baraka zimekuja, na Mungu amekutoa kutoka kwa laana akakuweka katika baraka, hata ukilaniwa na waganga, ukilaniwa na wachawi, huwezi kupata laana. Lakini laana itakupata kama bado madhabahu ya zamani bado iko inazungumza. Maana watu wamedanganyika, kuna watu wameenda mpaka wakapewa manguo za waganga. Yaani kwa msenu kwa maji. Sasa siku moja nienda kwa boma nyingine. Peta kichabo. Hai ndugu, ndina shida hii. Nesero ndikuna msanga kako ka stress. Nichi wache mkucha mpako kako. Aini salisema saliambiwa akaambiwa haina shida. Salipewa alikuwa anafanya poti, alipewa ati ya kupandishwa cheo. Hai ndio kuna shida ingia ndugu na wa baraka. Oh, haya sawa ndugu. Takwambia kuta hai nakuta kutisina malombi bwana. Ni ndugu wako. Mtara yusuloba malombi. Bwana sasa. So bado maombi hivi ati tu tumeomba ah. Haleluya. Sasa ni wewe mwenyewe. Mimi wanaambia watu no kumoni. Nenda katika Rama kwenda mstari wa 11.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno la Bwana atialo kinywani mwangu? Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hapa anababaishwa. Hii madhabahu tunaona ndio haileti mwangaza. Twende katika madhabahu zingine. Lakini akienda katika madhabahu zingine pia sauti inakuja hiyo hiyo, hakuna cha kulaniwa, ni kubarikiwa. Unanipata hapo sasa? Sasa ni wewe mpendwa ukubaliana na neno la Mungu. Haleluya. Na wewe mwenyewe lazima usimame katika ukweli wa Mungu, ndio Mungu atakupigania. Mungu anapigania yule mtu ambaye amesimama kupiganiwa na Mungu. Haleluya. Na Bwana awabariki. Tuombe kwa ajili ya watu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya wale walio nje hata ya Kenya. Bwana ukawainue ukawabariki. Asante kwa wale ambao walipata kazi, na Bwana Yesu ninashukuru kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unaenda kutenda katika mji huu. Asante hata kwa ajili ya Taita Taveta, tumekuona na umeshuka na tukatupatia mvua. Asante hata kwa ajili ya watu wako wanaporudi manyumbani, Bwana Yesu kaende pamoja na wao kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Omba kwa ajili ya sadaka yako.